Wanamshukuza Mungu ili Mungu asisikilize kelele za duniani.
Amen.
Wakimwambia maana nini? Mwambia Mungu, sikiliza. Hii dunia wanadamu umempa mamlaka yote. Umempa na taa saba ambazo ni roho zako. Kwa naomba usisikilize kelele zao. Ila sikiliza, sisi tutakwambia Mungu. Alafu wanadamu sisi tunawaangalia, maana tunakuabudu wewe, lakini macho yetu tunawatazama wao. Akilalamika mtu, macho yetu yanamsaidia.
Amen.
Maana tuna mabawa sita, tunaenda kuwatetea na kuwasaidia.
Amen.
Ili Mungu usikwazike, ukaangamiza tena wanadamu.
Amen. Amen.
Kwa lazima mimi niwe mbele yao.
Ndio. Amen.
Malaika wale viumbe wamekaa mbele yetu kutupa ulinzi. Mungu asituangamize.
Amen.
Kuna mtu anasema, kumbe kuna watu wanatulinda, Mungu asisikie malalamiko yetu, nitamlalamikia zaidi, utaumizwa. Sema fire.
Fire.
Sema naita taa saba.
Naita taa saba.
Taa saba za Mungu.
Taa saba za Mungu.
Njoo kwangu.
Njoo kwangu.
Sauti yako sisikie.
Njoo kwangu.
Andika, Mungu huachilia uweza mkubwa, sio uwezo, uweza. Kuna tofauti ya uwezo na uweza. Uweza ni wa mtu binafsi. Uwezo ni wa mtu binafsi, ila uweza unapewa. Uweza, mtu anaambukizwa uweza. Mtu akienda gym anajiwezeshwa, anawezeshwa na nguvu. Kwa zile muscles anazopata sio zake, ni uwezesho, sio uwezo wake. Hello. Hello. Mungu huachilia uweza mkubwa kwetu ili kutupa uwezo wa kushinda kupitia taa saba au roho saba. Mungu huachilia uweza mkubwa kwetu ili kutupa uwezo.
Amen. Ndio.
Huko juu ni uweza, huko chini kutupa tupate uwezo. Maanake uwezo tusonge wenyewe. Uweza ni kuwezeshwa, to be empowered. Sawa bandugu katika Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Ufunuo 1 mstari wa 12.
Ufunuo 1 mstari wa 12 Biblia inasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Akageuka aone ile sauti. Alipogeuka,
Niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
kwa kilichomsemesha Yohana ni nini? Ni zile taa saba.
Amen.
Rudia kusoma.
Nikageuka nione mwali wa moto.
Macho yake kama miali ya moto.
Amen.
Huyu anasema kama mwanadamu.
Ndio.
Kwa mfano huu ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio. Amen.
So Yesu alimuita kwa njia ya taa saba. Alipogeuka Yesu akaongea naye, ila zile roho saba ndio zilimuita.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Kazi ya zile taa saba ni kumfanya mwanadamu amsogelee Mungu zaidi, kumfanya mwanadamu akae karibu na uwepo wa Mungu, na saa zingine atoke kwenye mazoea ya uwepo akae kwenye kusudi la Mungu.
Amen. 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 Ndio.
Kuna tofauti ya uwepo wa Mungu na Mungu mwenyewe.
Amen.
Uwepo wa Mungu ni harufu ya Mungu. Sijaeleweka?
Amen.
Nasema hivi, harufu, uwepo wa Mungu ni harufu.
Amen.
Unaweza Mungu ukapata harufu yake na ukafiri yuko pale, ni harufu. Maanake Mungu amejituma mwakilishi wake. Kuna tofauti ya uwepo na Mungu mwenyewe. Mtu anambia nasikia uwepo wa Mungu, nasikia uwepo. Alafu anambia nasikia Mungu yuko hapa, nimemwona Mungu yuko hapa. Kuna tofauti kati ya huyu mtu aliyesikia uwepo na huyu mtu aliona uwepo, alimuona Mungu. Na mwisi Mungu yuko hapa, au nahisi uwepo wa Mungu. Hao watu tofauti. Matokeo yao watu wawili ni tofauti. Hao wawili upokeaji wao na baraka zao ni tofauti. Aliona uwepo na alihisi Mungu yuko ni tofauti. Nikuulize swali. Wako unaona uwepo wa Mungu au unamwonaga Mungu? Uwepo wa Mungu, uwepo. Tushakariri hivyo. Ni sio mbaya, tuendelee hivyo hivyo. Unatakiwa utoke kwenye mfumo wa uwepo. Na wengi tumekaririshwa, ukisikia amani ya moyo ujue Mungu yuko pale. Hata shetani anazitoaga hizo. Tena shetani anatoa sana kuliko hata Roho Mtakatifu. Haleluya.
Yaani kanaambia